Yes, kama tunavyojua DC Mwijaku yupo nchini China kwa ajili ya kama tunavyojua amepelekwa kule na kampuni ya Silent Ocean kwa ajili ya promotion na vitu kama hivyo. Sasa akiwa huko bwana amepatwa na janga, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde bwana, amepata ajali, ajali ambayo hajaumia kwa sababu amesema yeye mwenyewe kwamba hajaumia kwa sababu alikuwa amefunga mkanda, ni belt katika gari, lakini isinge kwa hivyo labda mwingine angeweza kumkuta kuumia na namna gani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ambaye amepona. Na kwa mujibu wa ambao ameyasema ni kwamba utaratibu ni wa kutafuta gari lingine, lakini gari ambalo amepata na ajali wanamwachia msala mwenyewe, huku akimtupia maneno dereva kwamba alikuwa anaendesha kwa mwendo mkali sana. Kwa hivyo kwa mujibu wa mazingira ya ajali inaonekana kwamba mwenye gari ambalo amepanda Mwijaku ndo mwenye kosa, kwa sababu asilimia kubwa ya mtu ambaye anagonga, yani unamgonga mtu, yani mtu ambaye amegongwa kwa upande wa nyuma, yeye anakuwa hana kosa. Ambaye amegongwa kwa upande yani, ambaye ameumia kwa upande wa mbele, ndo gari lake linakuwa lina mara nyingi ndo anakuwa yeye ndo mwenye kosa. Na kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba Mchina huyo alikuwa anaendesha kwa kasi, kama katika video ambayo ameishare katika mtandao wake wa Instagram ikimuonyesha akiwa hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwamba ametoka salama. Watu na mashabiki wameweza kucomment kwa kiasi kubwa wakimwombea aweze kurudi akiwa salama. Hilo ndio ambalo limetokea huko nchini China kwa DC Mwijaku. Kama tunavyojua kuna mambo mengi anafanya huko. Moja ambao watu wengi wamependezwa nalo ni Mwijaku kuvaa nguo za asili ya Kimasai, yaani akionyesha utamaduni wa Tanzania. Umeona akiwa amevaa mashuka yale na namna gani huko akiwa katika maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi. Kwa hiyo kitu hiko hapo kimeweza kuwavutia sana watu na kuonyesha ya Mwijaku kiachana na kwamba kule ameenda kwa shughuli zake za kibiashara, lakini anatangaza ule utamaduni wa Kimasai lakini pia wa Kitanzania kwa ujumla, na hivyo watu kutoka China wanaweza wakavutiwa zaidi kuja Tanzania. Kama tunavyojua ushirikiano kati ya Tanzania na China ni mkubwa sana na ambao hauna mifano kwa sababu si wa kuelezea, bali kuna mifano iliyo dhahiri kwamba ukiangalia kutoka hapa mpaka China, safari za watu kwenda China ni nyingi sana kama watu wanavyokwenda Dubai, kwa sababu ya ule ushirikiano wa kibiashara, kiuchumi, kidiplomasia na mambo mengi sana katika upande huo. Kwa hivyo ni jambo zuri ambalo amelifanya na watu wengi wameweza kumpa kongole kwa kitu ambacho anakifanya, japokuwa kuna wengi wanamwataki wale haters kwamba anajitia aibu, anafanya nini, lakini ukija kuangalia ni jambo zuri sana ambalo analifanya kule, kuvaa zile nguo kama Masai na kufanya vile vitu, anatangaza utalii wa Tanzania. Kwa hivyo shout out sana kwa Mwijaku, lakini pia kwa hilo ambalo limemkuta ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini tunachoshukuru Mungu ametoka salama. Sasa kwa taarifa zote za kisiasa na kiburudani usiache kufuatilia Bongo5 TV kwa ajili ya kupata yale yote ambayo yanaendelea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kufuatilia.
Wakati tunaelekea Foshan tumepata ajali ghafla hapa. Gari tulikuwa tumepanda imepata ajali, tulikuwa tunaelekea Foshan, dereva wangu huyu hapa kapata matatizo. Yes, hii ndio gari tulikuwa tunaenda Foshan. Kwa bahati mbaya mimi nilikaa mbele, nilikaa siti hapa mbele, nilifunga mkanda. Kwa hiyo mkanda nilivyofunga umenisaidia. Tumepata ajali hapa, gari hapa kagonga, kaua kabisa hii taa. Kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo tupo tunatoka tunakwenda kuchukua gari nyingine. Kwa hiyo tunaacha mwenyewe mzee. Very sorry, very sorry my brother, very sorry, very sorry. Lakini upunguze ujuaji, unakimbia sana. Unakimbia mno. Ndio tunakwenda kutafuta taxi nyingine. Mungu amtupi mja wake. Nipo ndani ya China. Nipo na ndugu yangu. Anambia 1000. Mungu ongeza 1500. Huyu hapa tajiri, ongeza, niongeze moja, mbili, tatu, tatu, nne, tano, niongeze mbili, niongeze mbili, mbili, niongeze. Niongeze mbili, tajiri hapa. Huyu hapa, Mungu ampe maisha marefu. Tajiri, tajiri huyu hapa. Mungu akupe maisha marefu, akutunze na chuki, husuda na uchawi. Ukae uishi milele, malaria ije kwetu, wewe ubaki. Mimi nikija kuona nitakupa pole, wewe ukija kuniona utasema kapata vipimo huyu, aende MRI akafanye vipimo. Hiyo ndio kawaida ya tajiri. Mungu ampe maisha marefu huyu hapa. Nimeokota. Wakati tunaelekea Foshan tumepata ajali ghafla hapa. Gari tulikuwa tumepanda imepata ajali, tulikuwa tunaelekea Foshan, dereva wangu huyu hapa kapata matatizo. Yes, hii ndio gari tulikuwa tunaenda Foshan. Kwa bahati mbaya mimi nilikaa mbele, nilikaa siti hapa mbele, nilifunga mkanda. Kwa hiyo mkanda nilivyofunga umenisaidia. Tumepata ajali hapa.
Gari hapa kagonga. Kaua kabisa hii taa. Kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo tupo tunatoka tunakwenda kuchukua gari nyingine. Kwa hiyo tunaacha mwenyewe mzee. Very sorry, very sorry my brother, very sorry, very sorry. Lakini upunguze ujuaji, unakimbia sana. Unakimbia mno. Ndio tunakwenda kutafuta taxi nyingine. Mungu amtupi mja wake. Nipo ndani ya China. Nipo na ndugu yangu. RMB 1000. Mungu ongeza 1500. Huyu hapa tajiri, ongeza, niongeze moja, mbili, tatu, tatu, nne, tano, niongeze mbili, niongeze mbili, mbili, niongeze, niongeze mbili, tajiri hapa. Ah, huyu hapa, Mungu ampe maisha marefu. Tajiri, tajiri huyu hapa. Mungu akupe maisha marefu, akutunze na chuki, husda na uchawi, ukae uishi milele, malaria ije kwetu, wewe ubaki. Mimi nikija kuona nitakupa pole, wewe kuja kuniona utasema kapata vipimo huyu, aende MRI akafanya vipimo. Hiyo ndio kawaida ya tajiri. Mungu ampe maisha marefu. Huyu hapa nimeokota. Wakati tunaelekea Foshan tumepata ajali ghafla hapa. Gari tulikuwa tumepanda imepata ajali, tulikuwa tunaelekea Foshan, dereva wangu huyu hapa kapata matatizo. Yes, hii ndio gari tulikuwa tunaenda Foshan. Kwa bahati mbaya mimi nilikaa mbele, nilikaa siti hapa mbele, nilifunga mkanda. Kwa hiyo mkanda nilivyofunga umenisaidia. Tumepata ajali hapa, gari hapa kagonga, kaua kabisa hii taa, kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo tupo tunatoka tunakwenda kuchukua gari nyingine. Kwa hiyo tunaacha mwenyewe mzee. Very sorry, very sorry my brother, very sorry, very sorry. Lakini upunguze ujuaji, unakimbia sana, unakimbia mno. Ndio tunakwenda kutafuta taxi nyingine. Mungu amtupi mja wake. Nipo ndani ya China, nipo na ndugu yangu RMB 1000. Mungu ongeza 1500. Huyu hapa tajiri, ongeza, niongeze moja, mbili, tatu, tatu, nne, tano, niongeze mbili, niongeze mbili, mbili, niongeze, niongeze mbili, tajiri hapa. Ah, huyu hapa, Mungu ampe maisha marefu. Tajiri, tajiri huyu hapa. Mungu akupe maisha marefu, akutunze na chuki, husda na uchawi, ukae uishi milele, malaria ije kwetu, wewe ubaki. Mimi nikija kuona nitakupa pole, wewe kuja kuniona utasema kapata vipimo huyu, aende MRI akafanya vipimo. Hiyo ndio kawaida ya tajiri. Mungu ampe maisha marefu. Huyu hapa nimeokota. Wakati tunaelekea Foshan tumepata ajali ghafla hapa. Gari tulikuwa tumepanda imepata ajali, tulikuwa tunaelekea Foshan, dereva wangu huyu hapa kapata matatizo. Yes, hii ndio gari tulikuwa tunaenda Foshan. Kwa bahati mbaya mimi nilikaa mbele, nilikaa siti hapa mbele, nilifunga mkanda. Kwa hiyo mkanda nilivyofunga umenisaidia. Tumepata ajali hapa, gari hapa kagonga, kaua kabisa hii taa, kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo tupo tunatoka tunakwenda kuchukua gari nyingine. Kwa hiyo tunaacha mwenyewe mzee. Very sorry, very sorry my brother, very sorry, very sorry. Lakini upunguze ujuaji, unakimbia sana, unakimbia mno. Ndio tunakwenda kutafuta taxi nyingine. Mungu amtupi mja wake. Nipo ndani ya China, nipo na ndugu yangu RMB 1000. Mungu ongeza 1500. Huyu hapa tajiri, ongeza, niongeze moja, mbili, tatu, tatu, nne, tano, niongeze mbili, niongeze mbili, mbili, niongeze, niongeze mbili, tajiri hapa. Ah, huyu hapa, Mungu ampe maisha marefu. Tajiri, tajiri huyu hapa. Mungu akupe maisha marefu, akutunze na chuki, husda na uchawi, ukae uishi milele, malaria ije kwetu, wewe ubaki. Mimi nikija kuona nitakupa pole, wewe kuja kuniona utasema kapata vipimo huyu, aende MRI akafanya vipimo. Hiyo ndio kawaida ya tajiri. Mungu ampe maisha marefu. Huyu hapa nimeokota.